Hao wazee walizaa watoto na nyinyi mkazaa watoto, na hao watoto ndio tunawaona leo wamekamata stage katika nchi ya Tanzania.
Siku ya tarehe 28, kanisa na nchi ya Tanzania iliandika historia mpya kufuatia kongamano kubwa la maombi ya kitaifa lililofanyika katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni kuanzia majira ya saa 4 za asubuhi ambapo makundi makubwa mbalimbali yalimiminika kuelekea kwenye viwanja vya Leaders kwa lengo moja kuu la kuliombea taifa la Tanzania tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mnamo mwezi Oktoba mwaka huu wa 2025. Kama wanavyosema Waswahili, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Huu ndio uhalisia wa kazi kubwa ya Injili ambayo mimi na wewe tunaishuhudia hapa nchini Tanzania. Haya ni matokeo makubwa ya kazi kubwa iliyofanywa na wazee wa imani ambao kwa kutambua mchango wao, mkutano huu wote ukaamua kuwatambua na kuwapa heshima ya kazi yao njema katika Injili.
Nchi yetu haihitaji tafsiri kutoka nje ya Tanzania. Wako watu na hirimu zao wana uwezo wa kutoa tafsiri ya nchi yetu. Tukijenga tabia hiyo, tutaweka wazee wetu katika hali ya amani, utulivu na shwari. Lakini historia inaonyesha katika East Africa, Tanzania ni moja ya nchi ambayo iliyosimama na watumishi wakubwa walioleta revival katika bara la Afrika. Nikizungumzia wazee wetu wote ambao wengine wamelala, wengine bado wapo, wenye umri wa marehemu Moses Kulola sio mgeni, wenye umri wa mzee Tiba Nanasoni sio wageni, waliweka misingi katika nchi hii. Na kama hatutaweza kuelewa historia, tutateswa na kusumbuliwa na wageni kutoka nje. Kwa hiyo wazee wetu ambao wametangulia na wengine wamelala, wengine wapo kwenye vitanda wamechoka, wanahitaji heshima. Tunaweza tukasimama dakika moja kwa ajili yao. Simama pale ulipo, alafu mpe Mungu makofi ya utukufu, alafu kaa kwenye kiti chako sasa.
Kama lilivyo jukumu la msingi, wazee ni kiungo muhimu katika kulinda amana na utajiri wa jamii husika na kurithisha kwa vizazi vipya sambamba na kutoa mwongozo wa vijana katika njia iliyo bora. Hii leo wazee waliobeba Injili ya Kristo hapa nchini Tanzania katika nyakati tofauti, akiwemo Askofu Dastan Maboya, wanajivunia kazi njema iliyofanywa na vijana wao wengi, akiwemo mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga.
Hao wazee walizaa watoto na nyinyi mkazaa watoto, na hao watoto ndio tunawaona leo wamekamata stage katika nchi ya Tanzania.
Hakika sote ni mashuhuda wa hiki kinachosemwa na Askofu Dastan Maboya. Kila tunapomtazama mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga, tunaona uhalisia wa matokeo ya urithi imara wa kazi ya Injili katika zama hizi.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunajua wote ardhi Mungu alitupa kwa ajili ya ustawi wa nchi, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kila kitu. Lakini wengine tukaibadilisha, ndugu mgeni rasmi, kuanza kuipa damu, kufanya makafara, uchawi, ushirikina, umomonyoko wa maadili. Leo inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo palifanyika uchawi kunifunga mimi na kizazi changu, tunapoelekea uchaguzi, yeyote yule, iwe ni mtu wa kawaida au mganga wa kienyeji au mpiga ramli au mtoa kafara, Sadaka za damu. Sema kwa jina la Yesu, ninabatilisha kila waganga wa kienyeji, washirikina, nguvu za giza. Sema katika mwaka huu wa uchaguzi, Bwana Yesu, wewe ndiye uwe kiongozi na mtawala wa uchaguzi huu. Sema tunamuinua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, weka nguvu ndani yake. Tunainua watoto wa Kitanzania, mabinti wa Kitanzania. Sema tunakataa kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, kila nguvu za giza, kila roho yoyote inayowafanya watoto wetu wawe mashoga, wawe kwenye roho za kusagana, uvutaji bangi, ulevi, madawa ya kulevya. Sema moto! Sema roho yoyote kutoka kuzimu inayoingia kwenye taifa letu kuvuruga kizazi cha kesho, sema teketea. Ombea watoto wako, haribu nguvu za giza. Kila roho yoyote inayoleta matatizo, kila roho yoyote ambayo wengine wanaenda kwa waganga, leo jina la Yesu limekuwa la kawaida. Jina la Yesu limekuwa kama halina nguvu. Kila tabia za uovu, ushoga, nguvu za giza, kusagana, ulevi, nguvu za umalaya, mabaya yote, madanguro, kujiuza, sema moto. Sema taifa hili tunalikomboa kwa damu ya Yesu. Sema mwaka huu wa uchaguzi, wangapi wako tayari? Sema mwana yeyote aliye mchawi, aliye mke au mume, sema teketea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi mengi.
Mtazamaji, hili lilikuwa ni tukio la kihistoria, kwani kila mtu aliyehudhuria hapa alijawa na moyo wa furaha unayoiona kupitia mwitikio wa idadi kubwa ya watu iliyojaza viwanja hivi wakimsifu na kumshangilia Mungu. Hatimaye ukafika wakati wa kusikia ujumbe kutoka serikalini, ambapo mgeni wa heshima katika kongamano hili ambaye ni Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim.
Mababa askofu wote, wachungaji mlioko hapa, natambua uwepo wa manabii, mitume, makuhani na mashemasi wote ambao mko hapa, natambua uwepo wenu, wainjilisti na nyie na waumini wote wa madhehebu ya Kikristo. Najua mkusanyiko huu tuko Watanzania wote, natambua uwepo wenu. Ndugu wa vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo nimepata faraja sana kwa sababu nimepata heshima ya kuja kukutana nanyi na kusikia haya yote yaliyozungumzwa hapa kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Nataka niungane na viongozi waliokuwa wamejipanga hapa mbele kuendesha zoezi la kuliombea taifa hili kwa dua na maombi mbalimbali. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kusafiri kutoka huko tulikotoka tukiwa na afya njema mpaka hapa kwenye viwanja hivi jijini Dar es Salaam kuja kushuhudia na kutekeleza tukio hili muhimu linalosubiriwa na Watanzania kwa hamu kubwa ya kuliombea taifa hili, kumwombea rais wetu na viongozi na Watanzania wote. Sina shaka nyote mtakubaliana na mimi kuwa ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu tuko hapa, na hivyo hatuna budi kumshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo ni muhimu tunasema, kwa kuwa tunakusanyika mahali hapa kwa shauri moja tu ambalo ni kuliombea taifa letu.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wabeba maono ambayo mmeyafanya na kuratibu tukio hili na kutukusanya Watanzania wote kuwa hapa. Mmekamilisha na kuweza kuleta umati huu mkubwa. Hakika sikutarajia usiku huu kukuta umma wa Tanzania wote mkiwa hapa. Tujipigie makofi mengi tukimshukuru Mwenyezi Mungu.
Kila lenye mwanzo huwa na mwisho. Katika kuhitimisha tukio hili la kihistoria, ilifika wakati wa kutambua mchango wa wale ambao walihusika katika kufanikisha, ambao historia itakumbukwa vizazi hata vizazi.
Lakini nitambue pia kazi nzuri iliyofanya na waratibu wetu na Dr. Ferdinand Mwakalesia pamoja na viongozi wote ambao mmefanya kazi usiku na mchana tirelessly. Prophet Rolinga.
Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.